Mkurugenzi wa Bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho leo Januari 14 amezungumza na waandishi wa habari akielezea namna ambavyo bandari ya Dar es Salaam inavyofanya kazi kwa kasi katika gati zake zote. Mrisho amesema kuwa kupitia mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Program DMGP, bandari ya Dar es Salaam iliweza kupata gati jipya la kuhudumia meli za magari pekee, tofauti na hapo mwanzo mwaka 2017 kabla ya kujengwa kwa gati hiyo mpya, ambapo meli za magari zilikuwa zinakusanywa pamoja na meli za general cargo, meli za mizigo yote, lakini kwa sasa ipo gati ama eneo maalum kwa ajili ya kuhudumia meli za magari pekee. Ameongeza kuwa kwa sasa bandari ya Dar es Salaam inayo uwezo wa kuhifadhi magari 6,000 kwa wakati mmoja katika eneo la yadi ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli za meli za magari pamoja na magari.
Tumetembelea eneo la kuhudumia shehena ya magari kwa maana ya Roro. Tulisema pale eneo hilo ni maalum kwa ajili ya meli za magari, na kwa sasa kwa kweli niwaambie tuna ufanisi mkubwa sana baada ya kupata eneo hilo. Eneo lenyewe lina urefu wa mita 320 na meli zile ambazo nadhani asubuhi mliiona pale imeshusha magari 2,500, lakini katika eneo lile kuna yadi maalum ya kuhifadhi magari. Kwa wakati mmoja tuna uwezo wa kuhifadhi magari 6,000 kwa wakati mmoja. Na kwa mwaka katika eneo lile la Roro tunaweza tukahudumia magari yapatayo 250,000 hadi 300,000 kwa mwaka. Napenda kurudia hizo data hizo. Kwa wakati mmoja unaweza ukawa na meli hata tatu au nne ukazihudumia zikiwa na maximum namba ya magari 6,000, una uwezo wa kuyahifadhi katika yadi ile ambayo ina ukubwa wa square mita 72,000. Unaweza ukaweka magari 6,000 kwa wakati mmoja. Lakini kwa mwaka ukiangalia data za mwaka uliopita tumeweza kuhudumia magari kati ya 250,000 hadi 300,000 kwa mwaka. Lakini eneo hilo lina mifumo ya ulinzi na usalama, na ndio kusema sasa hivi huwezi kusikia zile kelele za miaka ile ya nyuma kuhusu usalama wa magari kwenye bandari kwamba sijui site mirror sijui nini. Hivyo vitu kwa sasa huwezi kuvisikia kwa sababu moja, watu wamestaarabika sana, lakini la pili, kuna mifumo ya kiulinzi na usalama katika eneo ile. Tuna control room zetu mbili kwenye jengo kubwa kule na kwenye jengo lile la security. Wana monitor shughuli zote katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kuna kamera zipatazo 400 kama na 70 zinazofanya kazi ambazo zinamulika katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto zile za kiusalama kama zilivyokuwa wakati wa miaka ile ya nyuma, kwa sasa huwezi ukazizungumzia, sio habari tena kwenye bandari hii ya Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo, kama mnakumbuka, niliwaonyesha eneo ambalo sisi tunalitumia kuhudumia meli za mwambao kwa maana ya Laita Quay au Malindi Wharf pale. Tunahudumia meli za mwambao kwa maana ya Zanzibar pamoja na Komoro. Ni maeneo muhimu kwa sababu maeneo hayo bidhaa kama za majumbani, vyakula, vifaa vya ujenzi vinavyotoka Dar es Salaam kwenda kwenye maeneo hayo, lakini pia vile vinavyotoka kama Zanzibar kuja huku. Kwa hiyo eneo lile linatumika kwa ajili ya meli ndogo ndogo za mwambao. Ukitoka besi namba 0 na Laita Quay unaanza gati namba 1. Kama mliona tumetembea mpaka gati namba 4. Gati namba 1 mpaka gati namba 4. Eneo hilo ni maalum kwa ajili ya kuhudumia meli za mizigo mchanganyiko. Nikisema mizigo mchanganyiko kwa Kiingereza tunaita general cargo. General cargo ndio hizo nilichosema, unakuta mavyuma humo, unakuta ma project cargo. Na hili pia nisisahau jamani, katika kitu ambacho sisi kama bandari tunajivunia ya Dar es Salaam kuwa sehemu ya facilitation ya miradi ya kitaifa. Hili jambo ni muhimu sana. Inawezekana wengine labda wakaliandareti, lakini jambo muhimu. Miradi ya kitaifa hii mnayoiona ya kielelezo, ya kimkakati, sisi kama bandari tumekuwa sehemu ya kufacilitate miradi hiyo. Niwaambie, ukitizama bwawa la Mwalimu Nyerere, zile project cargo zote unazoziona zimepita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Unaweza ukashusha package za bwawa la Mwalimu Nyerere, package moja tu peke yake ina tani 163, lakini watendaji wetu wa bandari ya Dar es Salaam wanatenda kazi hizo kwa umakini, kwa ufanisi mkubwa, bila ya kutokea ajali, bila ya kudemeji chochote. Mradi kama wa SGR, ukitizama zile project cargo zake zote zimepita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Hivi sasa tuna mradi huo wa bomba la mafuta la Hoima Chongoleani. Shipment ya kwanza ya meli ya mabomba tumeihudumia wiki mbili zilizopita, na sasa kuna meli nyingine ipo nje kwa ajili ya kushusha hayo mabomba. Meli zipatazo 15 kwa ajili ya mradi wa Hoima Chongoleani tunahudumia katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Mabehewa mmeyaona pale, ni sisi ndio tulio offload hapo. Kwa hiyo sisi kama bandari tunajivunia kuwa sehemu ya wadau waliofacilitate utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo hii bandari ina umuhimu mkubwa sio tu kimapato, lakini hata katika kutekeleza hiyo miradi. Tumeona gati namba 5 hadi gati namba 7. Gati namba 5 hadi gati namba 7, magati haya tunayatumia kwa ajili ya kuhudumia shehena ya makasha. Shehena ya makasha, ndugu zanguni, ndio shehena ya kontena. Hayo ndio makontena. Kwa hiyo una import na vile vile una export container. Nikisema import ni yale makontena yanayoingia na yale yanayotoka ndio export. Mzigo ni mwingi na ninyi wenyewe mmeshuhudia kazi zinaendelea kufanyika katika eneo hilo, na nilisema kwa gati namba 5 hadi gati namba 7 eneo lile la kuhifadhia kontena kwa wakati mmoja unaweza ukahifadhi kontena 10,000 kwa wakati mmoja. Hii inazungumzia gati namba 5 hadi gati namba 7 tunalihudumia, na nilisema haya maeneo yote tunashukuru mradi huo wa DMGP, matokeo yake ni hayo: moja, kupata hilo gati namba 0, lakini pili, kuboresha haya magati kuanzia gati namba 1 mpaka gati namba 7, lakini lingine ni uchimbaji wa kile kina cha bandari. Nilisema hapo kabla ulikuwa na shallow water mita 7 hadi 9. Meli wakati ule kama tunakumbuka tuliokuwepo, ukiwa na meli ya tani 50,000 utaipeleka gati namba 7 uipunguze mzigo, alafu ndio unaleta huku kwenye gati namba 2 au namba 3. Lakini sasa hivi unaweza ukaweka meli sehemu yoyote ya gati, iwe namba 1 hadi namba 7 unaweka meli, kwa sababu baada ya uchimbaji tumepata kina cha mita 14.5. Mita 14.5, hiyo ndio depth ya bandari. Na nilisema pale changamoto ilibakia kwenye mlango wa kuingilia meli kwa maana ya entrance channel. Uchimbaji umeshakamilika kwa 100%. Kazi iliyosalia ni ya kusimika maboya, na niliwaambia hapa maximum vessel tunayotarajia kuihudumia kwa maana ya ile yenye lower. Lower ni length overall, urefu wa meli tunayotarajia kuihudumia ni ile yenye mita 305 baada ya kuchimba mlango wa kuingilia meli. Kazi imekamilika na wataalamu wetu sisi kwa maana ya marubani makapteni wapo hapa, nilisema wameshamaliza kazi hiyo ya kwenda nje huko, kwenda Ujerumani pamoja na Uchina kwa ajili ya kufanya hizo simulation ya kuingiza meli za namna hiyo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kama mnakumbuka, maximum vessel yenye urefu wa mita 265 nadhani ndio iliyokuwa inaingia hapa, lakini kesho kutwa Jumanne nitawaalika mje hapa bandarini kushuhudia meli kubwa ya watalii yenye urefu wa mita 294. Mita 294 itaingia hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam na tutaifunga kwenye gati namba 1 mpaka gati namba 3. Kwa hiyo tutaitana kuona hicho kitu, kwa sababu sisi tumejifungia kwenye ukuta huko. Watanzania hawajui nini kinachofanyika ndani ya bandari, lakini ninyi mmeona wafanyakazi wanafanya kazi kwa bidii leo Jumapili, lakini kazi zinaendelea, hakuna sikukuu, Hakuna usiku wala mchana, kazi zinaendelea kwa sababu ndio jukumu ambalo sisi tumekabidhiwa na taifa hili. Tumetoka hapo, kama mnakumbuka, tukaenda gati namba 8, gati namba 9, gati namba 10 hadi 11. Sisi tunaita Terminal 2. Tumeshuhudia ushushaji na upakiaji wa makasha katika eneo lile. Kama mnakumbuka vizuri, eneo lile ndilo lililokuwa la mwekezaji anaitwa Tixi. Jamani, nieleweke vizuri hapo. Eneo la gati namba 8 hadi namba 11 ndilo lililokuwa linatumiwa na mwekezaji anaitwa Tixi. Lakini sasa tunasimamia zile shughuli kama mlivyoona za kuhudumia makasha. Malengo yetu kwa mwaka huu ni kuhudumia makasha zaidi ya 1,200,000. Kuhudumia makasha zaidi ya 1,200,000. Ukiangalia kwa mfano statistics za mwaka uliopita 22 23, bandari ya Dar es Salaam tulihudumia shehena, narudia hapa, bandari ya Dar es Salaam kwa mwaka uliopita, mwaka wa fedha 22 23, mwaka wa fedha tulifanikiwa kuhudumia mzigo tani milioni 21.46, tani milioni 21.46 metric hizo ni tani milioni 21.46 mwaka wa fedha uliopita. Na malengo kwa mwaka ule wa fedha uliopita tuliwekewa malengo ya kuhudumia tani milioni 19.6. Kwa hiyo ukiangalia kwa tani tulizozihudumia tani milioni 21, tulikuwa tumevuka lengo kwa hizo tani karibuni milioni 2 kwa kituo hichi cha bandari ya Dar es Salaam. Tani milioni 21.46 zilihudumiwa mwaka wa fedha uliopita 22 23. Malengo ilikuwa kuhudumia tani milioni 19.6. Kwa hiyo tulikuwa tumevuka lengo kwa zaidi ya tani milioni 2. Ukijilinganisha tena kwa mwaka wa fedha uliopita nyuma yake, kwa maana ya 21 22 ilikuwa tani milioni 18. Kwa hiyo kituo hichi kimevuka lengo tulilowekewa, lakini pia tulivuka lengo hata lile ambalo la kiwango cha shehena iliyohudumiwa 21 22 ambayo ilikuwa tani milioni 18. Kwa hiyo tunajivunia sisi mwaka wa jana tumehudumia tani hizo milioni 21.46. Mwaka huu wa fedha 23 24 tuna nusu ya mwaka, ukianzia mwezi Julai mpaka sasa tuna nusu ya mwaka, kwa maana ya robo mbili za mwaka. Tumeshahudumia tani milioni 12. Narudia hapo, nusu mwaka ya 22, 23, 24, nusu mwaka tumeshahudumia tani milioni 12, na malengo tuliyowekewa na serikali kwa mwaka mzima, mwaka huu tunaoenda nao, kuhudumia tani milioni 22. Sisi kama tumeshahudumia tani milioni 12, kwa hesabu ya kawaida tumebakisha kuhudumia tani ngapi? Tani milioni 10, si ndio? Na kitu. Kwa hiyo sisi pamoja na lengo tulilowekewa la kuhudumia tani milioni 22, sisi internally kwa kituo hichi cha bandari ya Dar es Salaam tumesema sisi lazima tuhudumie tani milioni 24. Kwa hiyo na Mungu akitusaidia kwa mapambano tunayoendelea nayo tutahudumia tani milioni 24. Kwa hiyo tutavuka lengo zaidi. Na kwa taarifa tu niseme hizo tutazipata kwa statistiki, na ukiangalia volume ya meli inavyokuja hilo lengo tutalisurpass, tutalivuka zaidi ya hapo. Na kwa taarifa tu labda nisimame hapo, TPA nzima kwa maana ya bandari zote za mamlaka kwa mwaka 22 23 Ilihudumia tani milioni 24. Kwa hiyo tani milioni 24 hizo sisi kwa mwaka huu tutazihudumia sisi tu peke yetu. Kazi inafanyika, usingeweza kupata hizo takwimu. Na mimi nawaambia TRA amerelease press yake, si ndio? Ameonyesha mwezi Desemba, ameonyesha mwezi Novemba, si ndio? Ameonyesha Oktoba trend ya makusanyo ya nchi hii, si ndio? Eneo hili ni eneo kubwa la forodha, lazima hilo jambo mlijue. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Over 40% ya makusanyo hayo ya kiforodha ni eneo hili la bandari. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Ufanisi wa bandari una mahusiano makubwa sana na makusanyo ya nchi hii. Sijui kama hapo nimeiweka vizuri hiyo data yangu sawa sawa. Kwa hiyo sisi tumejizatiti kufanya vizuri zaidi ili nchi iweze kukusanya mapato zaidi na zaidi. Kwa hiyo narudia tena, mpaka sasa nusu hii ya mwaka tumeshahudumia tani milioni 12 na tuna uhakika tukimaliza nusu ya pili ya mwaka tutakuwa tumehudumia tani milioni 24. Ni zaidi ya lengo tulilowekewa la kuhudumia tani milioni 22. Wafanyakazi wana ari kubwa ya kufanya kazi, ushirikiano mkubwa, na wao wenyewe pia hatuwaachi bure, tunawamotisha. Ndio maana unawaona hawaendi popote pale, ni kufanya kazi Jumapili, sikukuu, usiku na mchana. Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu anafanya kazi kubwa ya kuweka mazingira mazuri ya wafanyakazi wa bandari hizi kufanya kazi zaidi kwa juhudi zaidi. Sasa niseme kidogo, tumeenda kwenye eneo la mafuta. Eneo lile la mafuta hivi sasa na kiwango cha mafuta kinachopita katika bandari yetu kinavyoendelea kuongezeka na ukosefu wa zile receiving tanki, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inatekeleza hivi sasa ujenzi wa receiving terminal SRT, single receiving terminal, eneo lile la Kigamboni. Kwa nini? Ili kurahisisha sasa meli hizo pia za mafuta zisiwe na muda mrefu wa kusubiri, badala yake meli zile ziingie na kumwaga mafuta kwenye hizo tenki, alafu meli zinaondoka huku taratibu nyingine za kiforodha ziingie. Kadhalika, kwa sababu tuna limited berth, tuna uchache wa magati. Ukiniuliza kwa nini meli zinasubiri kule nje, jamani, tuna magati machache, limited vessel tunazoweza kuzifunga kwa wakati mmoja kwenye bandari ya Dar es Salaam ni 12, sio 12. Ukianza besi namba 0 mpaka kule gati namba 11, ukienda KOJ unafunga meli 12. Hiyo inakupa alarm kwamba kama utakuwa na meli zinasubiri kule nje, maana yake ongeza magati mengine ya kuhudumia meli. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu ameeleza pale mradi wa haraka anaotarajia kuutekeleza ni huo wa ujenzi wa magati namba 12 hadi namba 15. Bahati nzuri stadi ya eneo hilo tayari imekamilika. Nadhani mwezi mmoja uliopita wadau waliitwa kwenda kutoa maoni yao. Kwa hiyo utekelezaji wake utaanza mara moja. Kwa hiyo moja, ujenzi wa tenki za kuhudumia shehena ya mafuta; mbili, ujenzi wa gati namba 12 hadi namba 15; tatu, ujenzi wa logistic center kilomita 1 kutoka bandarini hapa eneo hilo la Shimo la Udongo. Tuna eneo kubwa la hekta zipatazo 67,000 zitajengwa vizuri ili shehena hii iliyoko huku ndani ya bandari inayoshuka kama import na export ihudumiwe katika lile eneo la EPZA, alafu iingie tu huku bandarini kwa ajili ya kupakiwa au kwenda kwa wateja.
Niwashukuru kwa kuja. Mengi yameongelewa na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam ndugu Mrisho Selemani Mrisho. Mamlaka ya bandari inasimamia bandari na bandari ni ndo uchumi wenyewe huu. Ukiwa na shida, milango yetu iko wazi, tutatoa taarifa, kila kitu kinaweza kuelezewa. Nadhani amewapitisha mpaka mwanzo mpaka mwisho, mmeona kumbe chochote kinachoweza kuzungumzwa kina majibu yake kutoka katika mamlaka ya bandari Tanzania. Kwa hiyo popote panapokuwa na shida, simu zetu zipo, ofisi zetu zipo.